Sasa napenda nianze kwa kuungana na wenzangu walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote afya njema na kutuwezesha kufika katika uwanja huu ili kushiriki kilele cha wiki ya ubunifu kitaifa kwa mwaka 2022 ambayo imeambatana na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU na maonyesho ya bidhaa za utafiti na ubunifu. Lakini pili, nawaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alitamani sana kujumuika nanyi, lakini haikuwezekana kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo, na amenituma nimwakilishe. Ameniagiza niwafikishie salamu zake na pia niwashukuru na kuwapongeza watafiti, wagunduzi na wabunifu wote walioshiriki katika mashindano ya MAKISATU. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaeleze kuwa serikali ya awamu ya sita nayoiongoza inayo dhamira ya dhati ya kuboresha miundombinu, sera, sheria na mazingira ambayo yatachochea maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa nchini. Aidha, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuungana nasi, lakini pia kwa maelezo aliyotoa kuhusu umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini tatu, ninakushukuru na kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, pamoja na waandaaji wa wiki ya ubunifu na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa kufanikisha wiki ya ubunifu kitaifa ambayo imefikia kilele siku ya leo. Imeelezwa hapa kuwa mmefanya shughuli mbalimbali za ubunifu katika mikoa 15 ya Tanzania bara na pia Zanzibar, zikishirikisha wadau mbalimbali kujadili maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hongereni sana kwa ubunifu wenu na kazi nzuri. Lakini Wizara ya Elimu, hakikisheni mapendekezo yote yaliyotolewa kwenye majadiliano hayo mikoani, muhakikishe yanafanyiwa kazi ipasavyo. Aidha, ninawapongeza wananchi wote wa jiji la Dodoma mliojitokeza siku hizi sita za maadhimisho na kuwaunga mkono vijana wetu. Lakini jambo la nne, kwa namna ya kipekee kabisa, ninawapongeza watafiti na vijana wabunifu wote kwa umahiri wenu. Mnafanya kazi kubwa na nzuri, mmejipanga vizuri sana. Nimetembelea na kujionea maonesho yanayoendelea na yamenifurahisha sana. Ubunifu na teknolojia tunazoshuhudia ni kielelezo wazi kwamba Tanzania tuna vijana wenye vipaji vya hali ya juu sana. Kupitia maonesho haya mmetupatia matumaini makubwa na kutudhihirishia kuwa Tanzania kuna vijana wabunifu wenye vipawa na uwezo mkubwa katika kujenga uchumi wa taifa na kuboresha hali ya maisha ya mtu mmoja mmoja. Rai yangu kwa Watanzania wenzangu ni kuwa tutoe kipaumbele kununua na kutumia mashine za bidhaa mbalimbali zinazotokana na ubunifu wa Watanzania wenzetu, maana kwa kufanya hivyo tutakuza mnyororo wa thamani na soko la ndani. Tutatengeneza fursa zaidi za ajira na kipato kwa Watanzania, lakini pia inakuwa rahisi zaidi kupata vipuri vinavyohitajika kufanya ukarabati. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, na wasihi tupende chetu. Waheshimiwa viongozi, Wageni waalikwa na ndugu wananchi, serikali inatambua umuhimu wa matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika ujenzi wa uchumi imara na endelevu kama ilivyoainishwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ibara ya 102 inayoelekeza serikali kuhakikisha kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu vinatumika kikamilifu katika kuendesha sekta za kukuza uchumi. Nimevutiwa na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema ubunifu kwa maendeleo endelevu. Inatukumbusha kuwa ubunifu na uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali na matumizi yake ndiyo nyenzo ya uhakika ya kuharakisha maendeleo endelevu. Na kama tunavyojua, hivi sasa dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo dhana yake kubwa ni matumizi ya ubunifu na teknolojia, na hasa matumizi ya teknolojia za kidijitali. Inafahamika kwamba mataifa yaliyoendelea yamefaidika sana na ubunifu na teknolojia katika sekta mbalimbali. Hivyo sisi nasi kama taifa hatuna budi kujifunza na kujipanga vyema ili kuendana na kasi ya matumizi ya teknolojia, ambapo kupitia utafiti na ubunifu nchi yetu itaweza kuhimili ushindani wa kiuchumi na kibiashara kwa ustawi wa jamii yetu. Sasa napenda nisisitize kuwa tusikubali kubaki nyuma katika mapinduzi haya ya sayansi na teknolojia. Nchi zitakazobaki nyuma kwenye mapinduzi haya hazitaweza kuwa shindani kwenye uchumi na biashara. Na kwa msingi huo, napenda kusisitiza kuwa ili azma hiyo itimie, kuna mambo ambayo lazima Watanzania tuyazingatie. La kwanza, Watanzania lazima tutambue kwamba hazina iliyofichwa ndani ya vichwa vyetu wanadamu ni kubwa sana kuzidi hazina yoyote inayopatikana ardhini. Hivyo lazima kama taifa tutegemee zaidi akili kuliko misuli. Maana yake ni kuwa ni muhimu tujenge utamaduni wa kujifunza kila wakati mbinu mpya ili kuongeza tija katika sekta zote za kipaumbele. Na ubunifu na uvumbuzi ndiyo njia ya kutatua matatizo tunayokabiliana nayo na ndiyo msingi wa mafanikio ya maendeleo ya nchi yetu kwa siku za usoni. Jambo la pili, hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba ubunifu na uvumbuzi, wenyewe wanasema creativity and innovation, sio kazi au njia rahisi. Waingereza wanasema innovation is always an uphill climb. Hivyo ni lazima kama taifa tuweke msukumo mkubwa kuhamasisha ubunifu na uvumbuzi ndani ya taifa letu, na tutafanya hivyo katika ngazi nne. Ngazi ya kwanza ni familia. Familia zinazo wajibu wa kuhamasisha na kuwatia moyo watoto na vijana kuwa wabunifu. Familia inahitaji kuruhusu watoto kuuliza maswali kuhusu jambo lolote wanalolidadisi au linalowavutia. Ni muhimu kuhamasisha watoto na vijana wetu kupenda elimu ya sayansi na kuwapa uhuru wa kufikiri, kujieleza na kubuni majawabu ya mambo wanayoyadadisi. Ni vema kuwasikiliza mawazo na fikra zao kwa umakini. Kwa hiyo tuwasaidie watoto na vijana wetu kutumia vipaji wanavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na tuwatie moyo wasikate tamaa hasa pale majibu yanapochelewa kupatikana, na tuwasaidie kadri inavyowezekana kutimiza ndoto zao za ubunifu. Ngazi ya pili ni shule, vyuo, taasisi za utafiti, ziwe za umma au za binafsi. Na hapa walimu na wakufunzi wanayo kazi muhimu sana ya kuibua na kukuza vipaji. Hivyo walimu katika ngazi zote wanao wajibu wa kuwasaidia wanafunzi kupanua fikra na ubunifu wao. Ni muhimu waendelee kuwatia moyo wanafunzi kujipatia elimu mpya, uzoefu na ujuzi, lakini pia kuwapatia fursa ya kupokea uzoefu na mawazo kutoka kwa wenzao ama watu wengine. Lakini ni muhimu pia shule, vyuo, taasisi za utafiti za umma na binafsi vikawajengea wanafunzi ari ya kuipenda nchi yao, kuthamini kazi na kujisikia kuwa wana wajibu wa kuchangia katika kutatua matatizo ya wananchi ili kuboresha maisha yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ngazi ya tatu ni sekta binafsi na wadau wengine. Sekta binafsi nayo na wadau wanayo fursa kubwa sana katika kukuza vipaji, sayansi, teknolojia na ubunifu katika taifa lolote.